Mkazi wa kijiji cha Kowaki wilayani Rorya mkoani Mara, Juma Okora amewataka mashabiki wa timu ya Simba, ndugu na marafiki kumsamehe baada ya kufanya maamuzi ya kujinyonga kutokana na ugumu wa maisha. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya, Henry Mwaibambe amesema kuwa marehemu alikutwa kwenye chumba cha kulala wageni akiwa amejinyonga kwa kutumia kamba, huku akiwa ameacha karatasi yenye ujumbe mrefu wa maandishi. Polisi walifika kwenye eneo la tukio na kukuta mtu huyo ameshafariki huku akiwa ameandika ujumbe kwenye karatasi, ambapo polisi walidhani mtu huyo ameuawa na mtu na kuandika ujumbe kwa kujifanya ni marehemu. Lakini polisi walivyofuatilia kwa undani kwa kuangalia mwandiko na kumbukumbu za maandishi ya nyuma aliyokuwa akiandika wakati wa uhai wake, wakagundua mwandiko ni wake na ameandika mwenyewe, alisema Kamanda Mwaibambe. Mwaibambe amesema barua hiyo iliyoandikwa na marehemu ilijikita kuomba watu msamaha na kuwashauri vijana kutafuta mali kwa njia za halali na si za kishirikina, kwa kile alichodai kuwa kajiua kutokana na ugumu wa maisha na amekuwa akitafuta mali kwa njia za kishirikina bila mafanikio. Baadhi ya ujumbe uliosomwa na Kamanda Mwaibambe ulisomeka hivi: nawaomba mashabiki wa Simba mnisamehe kwa maamuzi haya. Ugumu wa maisha umenifanya nijinyonge. Mke wangu Helen, naomba unisamehe kwa kukuacha na mzigo wa kulea watoto peke yako na mdogo wangu. Naomba uwatunze wanangu. Babu, samahani. Boda boda, mnisamehe rafiki zangu. Na ninawaomba vijana mtafute mali kwa njia za halali. Mimi nimetafuta kwa njia za kishirikina lakini sijafanikiwa. Nilipewa masharti magumu yamenishinda, nimeamua kujinyonga. Naomba siku ya mazishi yangu watu wacheze mpira, alisema Kamanda Mwaibambe. Hata hivyo, Kamanda Mwaibambe amewataka wananchi kutochukua maamuzi ya kujiua, huku akieleza kuwa ujumbe wa marehemu ni fundisho kwa vijana na kwamba wanapaswa kuwa wavumilivu katika maisha. Mimi naitwa Lucas Masungwa, endelea kufuatilia Global TV kwa update zaidi.